Polisi halifungamani na Chadema. Ndio maana maandishi yamekuwa na thamani kuliko tukio la kupoteza nyaraka. Nyaraka za nchi ziko kwenye ofisi, ofisi inafanyia jaribio la kuchoma, lakini limepotezwa tu. Lakini mimi naamini hilo tukio la kuchoma hiyo ofisi lingekuwa limefanyika kati ya Ndaga na Goye, jeshi la polisi mpaka saa hizi hapa nyewe ndio mngekuwa wengi kuliko sisi. Sasa mama yangu, unipe wewe majibu sawa kwenye point sasa ndio uniambie wewe unaposema tuishi kwa haki na kutambua misingi na sheria za Tanzania. Sasa hiyo haki iko wapi? Kama Ndaga kwa kuna maandishi tumeletewa cruiser aina mbili, imekuja cruiser zile za kwanza zimeondoka, zimekuja Hilux, lakini tokea imechoma ofisi hakuna cruiser, hakuna jeshi la polisi, lakini hakuna aliyechukuliwa. Ndaga maandishi hayo wamechukuliwa vijana karibia 14. Polisi kata, naamini unajua kwa sababu wewe ndio upo kwenye hii kata, hii kata ni ya kwako. Ofisi imechoma kule, hakuna aliyeshikwa hata mmoja, wala aliyefunguliwa shtaka hata mmoja, kwa sababu Ntokela na Nzunda ni CCM. Ndaga na Goye wamechukuliwa hao vijana 14. Polisi kata, unatusaidieje? Tukiachana na hao hao umewaleta wewe, sisi ndio tunakutambua hao hao waliochukuliwa hawa, unatusaidieje ili warudi? Lingine, jeshi la polisi kuonekanika sisi hatuvunji sheria watu wa Ndaga na Goye. Mimi nimelala, lakini amekuja mtu kutoka Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao wanajua nikifanya hivi jeshi la polisi linaninyenyekea. Akaja akanifanyia tukio mimi kuonekanika mimi ndiye niliyefanya. Nimekuja kwa mfano kwenye ofisi hapa nikaandika mimi Mapipa nitafanya tukio fulani. Naamini jeshi la polisi kesi ikifika watauliza ni chama gani huyo Mapipa? Ni Chadema, atatutambua. Lete cruiser, washa askari 12 tukamfuate Mapipa. Lakini ikionekanika huyo Mapipa chama gani? CCM. Kama kesi iko Kiwira utasikia tunasubiria gari itoke Kikuu. Jeshi la polisi badilikeni, sisi watu wa Ndaga na Goye ni watu wazuri kabisa kabisa. Mtendaji hapa atasema huyo mtendaji ni wa CCM, lakini akisimama hapa atasema sisi ni watu wazuri, ila jeshi la polisi mnatuchomekea, mnatuchomekea. Nimalizia la mwisho mama, namalizia la mwisho, mimi naondoka. Namalizia la mwisho, mimi naondoka. Polisi kata, mimi wewe ndiye mwenyekiti wangu, si ndio? Naamini wewe hawa watu wa CCM unaweza kuongea nao, jaribu kuzungumza nao, sisi ni watu wema kabisa. Alafu kingine, asante kaka. Alafu kingine ambacho sio kizuri, polisi kata, sisi kwenye kata ya Ndaga ni mama mmoja, ambacho sijaelewa kwa nini mmeamua kututenganisha. Ndaga na Goye mtukalishe peke yetu, Ntokela na Nzunda mwakalishe peke yao. Mnataka mtutete mseme nini? Kama jambo ni la kata, itakiwa tukae kata nzima tuzungumze hapa. Tunaongea habari ya ofisi, Wanzunda wanasikia, Ntokela wanasikia. Tunaongea habari ya maandishi, Wanzunda wanasikia, Ntokela wanasikia, Ndaga wanasikia, Goye wanasikia. Lakini mmeanza kuleta tafalani, mnaweka mipaka. Jambo la kata mnaweka mipaka. Polisi kata, sijaelewa hapo. Jambo la kata mnaweka mipaka. Ili huu mkutano ni wa kijiji, ni wa kata? Kwa sababu nisikia wanasema ni wa kata. Ninachokiona kuna unafiki mbele. Kuna unafiki mbele, kwa sababu hapa sasa hivi nitakuwa huru kuwateta watu wa Ntokela na Nzunda. Na pia mkitoka hapa mkienda kule, watu wa Nzunda na Ntokela watakuwa huru kututeta sisi. Na ninaamini kwenye huo mkutano kama kweli utakuwepo, nitakuja nisikilize kinachoendelea ni nini, kwa sababu utakuwa ni mkutano wa CCM Chadema, tutazungumziwa sana tena kwa mabaya. Asanteni, naomba niishie hapo, nisije nikaongea sana alafu kesho nikashangaa mamangu mzazi anapigiwa simu, mtoto wako hayupo nyumbani. Tuishi kwa amani jamani, tusitekane.